Fountain of God's Love, Reverend David Isanda. Pote pale ulipo, ningependa tuombe kabla hatujaendelea na ibada hii. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya ibada hii. Naomba ulete neno lako mafuta, lituinue, tubariki. Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen. Mpendwa, asubuhi ya leo, neno la leo linaambatana na mamlaka na nguvu ambazo ziko katika jina la Yesu. Jina lina maana sana kwa maisha ya mtu. Jina linampa mtu kitambulisho chake na pia linadhihirisha tabia ambayo inaambatana na huyo mtu, kulingana na kitabu cha Wafilipi 2:9. Biblia inasema Yesu amepewa jina ambalo liko juu ya majina yote. Ameinuliwa na akapewa jina ambalo liko juu ya majina yote. Mstari wa 10 unasema kwamba kwa hivyo kila goti litapiga kwa ajili ya vitu vilivyo juu mbinguni na kwa ajili ya mambo ambayo yako hapa chini duniani na mambo ambayo yako chini ya ardhi, na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana. Pendwa, jina Yesu ama jina la Yesu lina mamlaka na nguvu. Katika kitabu cha Luka 1:31, Mariamu alielezwa na malaika kwamba mtoto huyo atakayezaliwa utamuita jina Yesu. Jina Yesu lina maana kwamba yeye ni Mwokozi wa ulimwengu, na jina hili limebeba mamlaka, limebeba nguvu. Liko juu sana ya ulimwengu wa mapepo, liko juu sana ya himaya na nguvu za giza za mapepo, limeinuliwa juu. Kwa njia nyingine, jina la Yesu lina nguvu sana kushinda nguvu ya mamlaka ya mapepo na nguvu za giza. Kulingana na Waefeso 6:10, Biblia inasema kwamba hatupigani dhidi ya nyama na damu, bali vita vyetu ni dhidi ya ngome za kiroho, utawala wa kikatili katika ulimwengu wa kiroho. Jina la Yesu liko juu ya majina ya magonjwa, liko juu ya magonjwa yote, liko juu ya Ebola, liko juu ya ukimwi, liko juu ya ugonjwa wa sukari, liko juu ya kansa, liko juu ya magonjwa yote yale ambayo yanatatiza mwanadamu. Jina la Yesu liko juu, lina mamlaka ya kubomoa hayo magonjwa. Kama tutaamini na kutangaza hilo jina kwa imani, lina mamlaka ya kubomoa mamlaka ya shetani na nguvu za giza. Jina la Yesu liko juu ya laana zote za kiukoo, laana zote ambazo zimekuja kwa maisha yako kupitia vizazi vilivyopita. Jina la Yesu liko juu ya hizo laana, laana za vifo vya mapema, laana za ajali za barabara, laana za kuavya mimba na laana kama hizo zote. Jina la Yesu liko juu sana. Mpendwa, pia jina la Yesu liko juu ya hali yoyote ile ambayo unapitia hata sasa. Jina la hiyo hali ambayo unapitia halilinganishwi na nguvu ambazo ziko katika jina la Yesu. Hiyo hali unayopitia inaweza badilika ukiamini nguvu ambazo ziko katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo mpendwa, kumbuka pia kwamba tumepewa mamlaka, tumeruhusiwa kutumia jina la Yesu, tumeruhusiwa kutumia hilo jina. Na pia katika Waefeso 2 mstari wa 6 tumefufuliwa na tumeketi pamoja na Yesu katika ile sehemu ambayo imeinuliwa, mahali pa juu sana, mahali pa juu sana, kwa himaya ya juu sana. Tumeketi na yeye na tunatawala pamoja na yeye. Kumbuka, cheo cha juu sana ama mahali pa juu sana ndio pana mamlaka makubwa sana na nguvu kuu sana. Kwa hivyo nguvu na mamlaka ya Yesu inategemea nafasi ambayo Yesu ako sasa hivi, nafasi ya juu sana. Kwa mfano, kama mtu ako na cheo cha juu, ana mamlaka kuliko yule mtu ambaye ako katika cheo cha chini. Kwa mfano, rais wa nchi ana mamlaka na nguvu kuu kushinda waziri ama kushinda gavana. Yesu ako juu sana, kwa hivyo ana mamlaka kushinda utawala mwingine wowote, na tumeketi pamoja na yeye, tunatawala pamoja na yeye kwa imani, kwa hayo mamlaka. Kanisa lina nguvu za ajabu na mamlaka ya ajabu. Kama kanisa litatumia mamlaka yake na nguvu ambayo liko nayo, kanisa litaleta mabadiliko makubwa kwa nchi hii na dunia mzima, kwa sababu tunatawala pamoja na Yesu na tumeruhusiwa kutumia jina la Yesu. Tumepewa mamlaka na uwezo wa kutumia jina la hilo kulingana na Yohana 15 mstari wa 16. Yesu anasema kwamba mtaitisha chochote kwa jina langu na Baba atawapatia. Tumepewa ruhusa ya kutumia jina la mamlaka, ya kutumia jina la nguvu. Tukitangaza chochote katika hilo jina, katika jina la Yesu, kitatendeka. Tukitangaza chochote kwa imani kitatendeka. Petero na Yohana katika Matendo ya Mitume 3:6 waliamuru kiwete aamuke na atembee, na alitembea katika jina la Yesu. Leo tukiamuru mapepo yaache watu, yatawaacha katika jina la Yesu. Tukiamuru magonjwa katika jina la Yesu yaache watu, yatawaacha. Tukiamuru uchawi na mamlaka ya giza katika jina la Yesu ishindwe, itashindwa. Tukitangaza chochote katika hilo jina kitafanyika, kwa sababu hilo ni jina la mamlaka, hilo ni jina la ushindi, hilo jina limebeba mamlaka, hilo jina limebeba nguvu ya kubadilisha hali yoyote. Mpendwa, ningependa niombe na wewe katika hilo jina la Yesu. Kupitia hilo jina unaweza kumpokea Yesu kama mwokozi wako. Pia kupitia hilo jina mahitaji yako Mungu atakutana nayo. Kama hujamkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yako, ningependa niombe na wewe leo mkaribishe. Sema tu maombi haya fupi nyuma yangu, mkaribishe Yesu. Sema, Bwana Yesu Kristo, nakuhitaji ndani ya maisha yangu, nisamehe dhambi zangu, andika jina langu kwa kitabu cha uzima, nipe tumaini la uzima wa milele.
Amen. Ningependa pia mpendwa, tuombe kwa ajili ya mahitaji. Baba, katika jina la Yesu, naombea mpendwa ambaye ananitazama sasa, kutana na mahitaji yake, ponya mwili wake, ondoa magonjwa, ugonjwa kila aina ambao uko ndani yake, ambao unamsumbua. Natangaza nguvu zake zimeharibiwa katika jina la Yesu. Hali yoyote ambayo anapitia, natangaza hiyo hali mbaya imeondolewa katika maisha yake katika jina la Yesu. Naombea wale ambao wako hospitalini wamelemewa na magonjwa ya hali yoyote ile, magonjwa aina yoyote, natangaza hayo magonjwa yameshindwa, yameharibiwa katika jina la Yesu. Wawekwe huru, wafunguliwe katika jina la Yesu. Tumeomba tukiamini. Pendo, Mungu akubariki sana unapoendelea kutafakari na kuenenda katika ushindi wa jina la Yesu. Unaweza pia kunipata katika YouTube, katika link ya Reverend David Isanda utanipata kwa YouTube na pia kwa WhatsApp yetu ya Fountain of God's Love. Mungu akubariki na Mungu akutetee. Amen.